Jumamosi siku ya Aprili 22 mwaka 2023, timu ya Simba itamkaribisha Wydad Casablanca ya nchini Morocco katika mchezo wa hatua ya kwanza robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika utakaofanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ni juu ya waamuzi ambao watasimamia mchezo wa siku ya Jumamosi, ambao waamuzi hao watatoka katika nchi ya Senegal pamoja na Ivory Coast. Taarifa ikufikia ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limemteua Issa Sy na Huma Bogana na pamoja na Maguette Ndiaye kusimamia mchezo huo ambao utafanyika kuanzia majira ya saa 10 jioni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Ahmed Ally, siku ya jana wakati akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi. Kabla sijakupeleka kufahamisha juu ya waamuzi hawa, ni kupitisha katika taarifa ambayo aliitoa Ahmed Ally siku ya jana, ambapo alisema mechi yetu dhidi ya Wydad Athletics itakuwa ni Jumamosi Aprili 22 majira ya saa 10 jioni. Mnakumbuka mechi za makundi tulikuwa tunacheza saa 1 usiku, lakini mechi hii tumepata saa 10, na hiyo ni baada ya kuomba CAF kwa sababu itakuwa ni sikukuu ili kila mwana Simba aje uwanjani. Alafu akaendelea kusema kwamba mechi yetu itakuwa na VAR na maofisa wake watafika siku ya leo ambako ni siku ya Jumatano, na Wydad Athletic Club nao watafika siku ya leo Jumatano saa 5 asubuhi wakiwa na msafara wa watu 50 na wanakuja na ndege yao binafsi ya kukodi. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa timu ya Wydad Athletics Club ambao ni ndugu kabisa na Raja Casablanca ya nchini Morocco, saa chache zilizopita wameweza kuandika katika ukurasa wa Instagram, off to Tanzania, Wydad Athletics set flight for a short shutdown in Dar es Salaam, Dima Wydad, wakionekana kwamba wako katika uwanja wa ndege kule nchini Morocco wakianza safari ya kurejea ya kuingia hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemteua Issa Sy, Nahua Bogana, Ado Heman pamoja na Maguette Ndiaye kusimamia mchezo huo. Kumbukumbu mbaya, Simba Sports Club akikumbuka mara ya mwisho alipokutana na Wydad Casablanca ilikuwa ni mwaka 2011 mwezi Mei, ambapo mchezo huu ulifanyika katika uwanja wa Neutral Ground kule nchini Misri, ambapo Simba ilipoteza kwa jumla ya bao 3-0. Mchezaji pekee aliyekuwepo na aliyepo kikosini mpaka sasa ni Jonas Gerard Mkude, lakini yeye amekuwa hana namba sana siku hizi mbele ya mwalimu mkuu Roberto Oliveira Robertinho. Issa Sy, mwamuzi huyu kutoka Senegal, ana umri wa miaka 38 na amezaliwa Juli 22 mwaka 1934. Takwimu zake za kuchezesha michezo kwa hivi karibuni, amechezesha mchezo wa Pyramid dhidi ya Future ambao ulikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Pyramid alitoka na ushindi wa bao 2-1, alitoa kadi 4 za njano. Mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly uliofanyika kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo tulishuhudia Al Ahly akinyolewa goli 5-2, alitoa kadi 3 za njano. Lakini katika mchezo wa Saint Eloi Lupopo dhidi ya Al-Kada alitoa, ambao Saint Eloi alishinda kwa jumla ya bao 1-0, alitoa kadi 2 za njano. Mchezo kati ya Zamalek dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria alitoa kadi 2 za njano, lakini CR Belouizdad ndio aliibuka na ushindi. Mchezo wa Klabu Africain dhidi ya Young Africans uliofanyika kule nchini Tunisia, ambapo Stephane Aziz Ki aliwaandikia Yanga goli la ushindi na la pekee la kuwapeleka katika hatua ya makundi ya robo makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ndo alikuwa mwamuzi wa kati, tutakumbuka alitoa kadi 6 za njano. Mchezo kati ya Djoliba dhidi ya CR Belouizdad alikuwa kama fourth official. Mchezo kati ya RS Berkane dhidi ya TP Mazembe mwaka uliopita alikuwa kama fourth official. Mchezo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Al Ahly alikuwa kama fourth official mwaka jana. Mchezo kati ya RS Berkane dhidi ya ASEC Mimosas Alikuwa kama fourth official. Ni taarifa fupi tu kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Nimekuletea na takwimu za mwamuzi huyu ambaye atakwenda kusaidizana na wenzake kutoka Senegal wawili ambao ni Nahu Bugana pamoja na Maguette Ndiaye ambaye yeye atakuwa kama fourth official, lakini Ado Hermani huyu atatokea katika nchi ya Ivory Coast, nikimaanisha Cote d'Ivoire, naye atasaidizana na wenzake. Ado Nimane ana umri wa miaka 36 na amezaliwa Septemba 1 mwaka 1986. Ni taarifa fupi tu juu ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utafanyika siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca. Tuzidi kukaa hapa, lakini wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umefika katika channel hii, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea video zetu hapa.